Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimesambaa sasa hivi ambazo labda watu wengi sana walikuwa hawafahamu ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi na Harmonize bwana wapo katika good terms, yani ni watu ambao wanaelewana, ni marafiki tena kwa mara nyingine, japokuwa miaka iliyopita huko bwana ilikuwa ni mtiti, na inavyosemekana ni kwamba historia ya hawa vijana tokea wakiwa bado WCB walikuwa hawana maelewano mazuri, na sababu exactly haijawekwa wazi kwamba kwa nini hawa jamaa waligombana tokea WCB, lakini baada ya Harmonize kutoka WCB na Rayvanny naye pia kutoka WCB, tumekuja kunoti kwamba hawa bwana wakaja tena wakaendelea kugombana zaidi, na sababu za kugombana tunakumbuka ilikuwa moja kati ya vyanzo ambavyo vilisababisha hawa wawili kuanza kugombana wakiwa wote wametoka WCB, ilikuwa ni issue za Paula na mambo mengine kibao. Lakini at the end of the day, baada ya kusoti hayo matatizo, tukaona wamekuwa marafiki wa karibu sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa na expect kutoka kwao ni collab, na of course collab imefanyika. Collab inakwenda kwa jina la Sensema, moja kati ya track nzuri sana, na hii ndo ngoma yao ya pili wawili hawa kufanya tokea walivyofanyaga Paranawe back then wakiwa wote wakiwa WCB. So baada ya kutoka wameshirikiana katika ngoma hiyo ya Sensema, na hii ni ngoma ya Rayvanny na ni ngoma nzuri sana kiukweli, katika ngoma ambazo zimetoka mwaka huu nzuri bora, basi Sensema pia ni mojawapo. Sasa issue ambayo tumekuja kuinotice bwana ni kwamba baada ya ngoma hiyo wadau wamekuwa wakisubiri kuona nini kinakuja kutoka kwao, na hapa kuna habari njema kabisa ambayo tumekutana nazo katika page ya Rayvanny, habari ambayo inaonyesha kabisa wazi kwamba wawili hawa bwana bado wanapika tena ngoma nyingine, na hii ni video ambayo tumeikuta katika page ya Rayvanny mwenyewe, alikuwa ameposti kuhusiana na practice ambazo walikuwa wanatafuta melody, unajua walikuwa wameamua wa click wa bond, na hapo ni nyumbani kwa Harmonize, walikuwa wanazungumza au wanazungumzia mchongo wa kuachia ngoma nyingine, na hii ni kionjo cha ngoma hiyo, na hii ni ngoma ambayo ni very inspirational. Ukisikiliza tu mashairi ambayo walikuwa wanaimba humu bwana, inaonekana kabisa kwamba ni zile ngoma za inspirational songs, yani zile nyimbo za kufanya watu wapate moyo, za kuwapa moyo vijana, kutia moyo vijana, unaelewa? Kwa hiyo hii hapa bwana ni inspirational song kutoka kwake Rayvanny na Harmonize, na hapo walikuwa wanafanya practice. Hicho ni kionjo nitakusikilizisha. Cha msingi wewe endelea tu kuwa karibu nami hapa hapa Trend TV, na nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So tukirudi kwenye point ni kwamba Rayvanny na Harmonize bwana wanakuja na nyimbo nyingine hiyo, na kwa jinsi ambavyo nimeisikiliza inaonekana kama vile ngoma inaitwa Umaskini hii. Wewe mwenyewe ukisikiliza tu utaelewa kabisa kwamba humu bwana wanaimba mambo ya umaskini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sio ngoma tena ya kuchezeka kama Sensema ilivyokuwa. Hii bwana ni nyimbo fulani hivi ya kuinspire vijana. Unaelewa? Hiyo ndo track ambayo inakuja. Nataka hapo usikilize kabla hujafika mbali, alafu tuangalie maoni ya wadau mbalimbali wameipokeaje kionjo cha wimbo huu mpya kutoka kwa Rayvanny na Harmonize.
Kichwani mawazo, mgongoni mzigo, kuchininda lazima nikatikia. Tumboni njaa na chakula samani, makali kama nachangu. Nikaenda mabarabarani kuomba misaada na vioo wananifungia. Tumboni njaa na chakula samani, makali kama nashambulia. Namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Namkufuru Mungu,
Yeah, so hicho ndo kionjo cha wimbo huo, nadhani utakuwa unakwenda kwa jina hilo la Umaskini, kama the way ambavyo Rayvanny alivyokuwa anaimba na baadhi ya vocal, back vocal alikuwa anapiga Harmonize. So inaonekana kwamba ni ngoma fulani hivi itakuja kuwa kali sana, na tumecheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya Rayvanny kushare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumepita hapa kuangalia kwamba je, wadau wanazungumziaje ngoma hii? Wanahisi kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinaweza zikaja kuwa banger zikafanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava kwa sasa hivi, ikiwa tukiangalia sasa hivi game inahitaji, yani soko linataka nyimbo za ku have fun, nyimbo za bata. Je, wakija na inspirational song kama hii itakuwaje? Lakini tunajua kabisa kwamba hii nyimbo ukiangalia tu kwa haraka haraka inaonekana kwamba Rayvanny ameshaandika, ila ndo alikuwa na run hiyo idea kwa Harmonize. Kwa hiyo hatujajua Harmonize yeye ataandika nini, mashairi gani katika hii ngoma, na tunaelewa kabisa kwamba katika wasanii ambao wanatoaga inspirational songs ambazo zinakuwaga kali, basi Harmonize ni moja kati ya waandishi wazuri sana. Kama unakumbuka kuna nyimbo kama vile Matatizo, Atarudi, Yatapita. Umeona ngoma hizo zote au Never Give Up. Hizo zote ni ngoma za Harmonize ambazo kiukweli ni nyimbo ambazo zimegusa hisia za watu wengi sana. Matatizo Yatapita, Never Give Up na nyimbo nyingine kibao. Kwa hiyo tunataka tusikilize, labda huenda Harmonize naye pia akaja akaandika mistari fulani hivi ambayo inagusa watu kama ilivyokuwa kawaida yake, kwa sababu tunaweza kusema kwamba Harmonize ni kama vile specialist kwenye upande huo wa ngoma za namna hii. So it is what it is. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Mr. Mboneke amesema kwamba kaka umeua, lakini kwenda zako kwenye matamasha, amesema kwamba kaka umeua, kawaida yako kwenye matamasha makubwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana nyimbo mpya inakuja hii itakuwa kali sana. Prince Chile ameandika kwamba bwana mshakalia huko kimoko. Kuna mtu mwingine amesema bwana nyie na vitenge vyenu sasa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ingieni studio bwana mkarekodi hii ngoma itakuwa kali. Huyu ni Swinox Lexd. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Zaina, amekuja amesema kwamba bwana mlitoka Wasafi bila kujipanga, ona sasa mnavyohangaika mtaani kama viande. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana my favorite long time verse. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu anaitwa Isiaka. Kwa mtu mwingine amesema bwana rudi WCB bwana mkapate collab nyingine kwa kama Paranawe. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Kwa mtu sababu bwana vibonge wafupi wamekutana. Kwa mtu sababu kwamba nyie amkeni bwana, mmefungwa tayari huko goli moja na Utopolo. Kwa mtu sababu bwana another hit from these two guys. Kuna mtu ameandika hivyo. Ria Mahali ameandika kwamba wadogo zangu mimi hawa, alafu akaweka pale emoji za moto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, kwa jinsi ambavyo umesikiliza kionjo hicho, unahisi kwamba hii itakuja kuwa ngoma moja kati ya ngoma kali sana iwapo kama kweli wakifanikisha kuingia studio na kurekodi hii ngoma. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.